Na Kenya imerekodi sasa visa vinne vya ugonjwa wa Mpox, shirika la afya duniani WHO likiamini kuwa mlipuko wa ugonjwa wa Mpox katika baadhi ya nchi za Afrika utadhibitiwa ndani ya miezi 6 ijayo. Kauli hiyo inakuja wakati shehena ya kwanza ya chanjo ya ugonjwa huo inapotarajiwa kuwasili nchini Kongo, taifa lililoathirika kwa kiasi kikubwa zaidi na idadi ya maambukizi. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom amesema hayo na kusisitiza kuwa kupitia uongozi bora na ushirikiano dhabiti kati ya wadau kuna uwezo wa kudhibiti ugonjwa wa Mpox ndani ya miezi 6 ijayo. Bara la Afrika limepokea kiwango kidogo cha chanjo ili kukabiliana na ugonjwa huo unaoendelea kusambaa maeneo tofauti licha ya ongezeko la maambukizi mapya. WHO imeutangaza ugonjwa huo barani Afrika kama hali ya dharura kiulimwengu, ikitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka. Kirusi kipya cha ugonjwa huo wa Mpox kimegunduliwa katika nchi mbalimbali zikiwemo Kongo, Rwanda na Kenya. Ugonjwa wa Mpox huambukizwa kwa njia ya kugusana na dalili zake ni pamoja na homa, kichwa kuuma na vipele. Shirika la WHO linakadiria kuwa karibia chanjo 230,000 zitatumwa Kongo na nchi zingine zilizoathiriwa, Kenya ikiwa mojawapo. Nchini Nigeria, idadi ya walioambukizwa na virusi vya Mpox imefikia 48, huku virusi hivyo sasa vikiripotiwa katika mji mkuu wa Abuja na majimbo mengine 20 kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa cha Nigeria. Licha ya kuongezeka kwa visa hivyo, hakuna vifo vilivyoripotiwa hadi sasa.